Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia tena siku hii ya leo habari ya malezi ya watoto. Jana tuligusa tu mwanzo mwanzo wa jambo lenyewe. Sasa ndipo tumeanza rasmi, na kama alivyosema hatujui kwamba huenda kuna sehemu ya pili, ya tatu, ya nne. Mungu ndiye anayejua, lakini tuendelee kufuatilia. Popote ulipo katika vituo vyetu, tunaomba sasa kwa ajili ya kuanza kipindi. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa neema uliotupatia tena siku ya leo ili tuweze kuhudhuria na kuyasikia maneno yako. Asante kwa sababu wewe unakwenda kutenda maajabu siku ya leo, ukitengeneza familia zetu kwa ajili ya utukufu wako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Watoto ni zawadi. Mara nyingi sana watu wamedhani ya kwamba huenda habari ya malezi haina haja ya kujifunza. Lakini leo tunaangalia watoto na malezi yao sehemu hii ya kwanza. Na utaona ni jinsi gani ambavyo mara kadhaa huenda tulifanya vizuri au tulikosea katika kulea. Kwa hiyo tunajifunza ili tuone ya kwamba tunafanyaje. Zaburi 127 fungu la 3. Hii ni Biblia ambayo inaitwa Habari Njema kwa Watu Wote, Kiswahili cha kisasa. Nimependa Kiswahili hiki vizuri kabisa. Kinasema, watoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, watoto ni tuzo lake kwetu sisi. Haleluya. Kiswahili hiki ni kizuri sana. Nilipokiangalia nikasema hiki ndo nachukua. Watoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, watoto ni tuzo lake kwetu sisi. Utakuja kugundua kwamba wewe humiliki watoto, ila Mungu ndiye anayemiliki. Amekupatia wewe kama tuzo, amekupatia wewe kama riziki, na Mungu ndiye anayekuelekeza namna ya kuwalea. Sasa kuna mambo kadhaa natamani uyaelewe siku ya leo. Elewa mambo yafuatayo kwa habari ya malezi ya watoto. Namba 1, elewa watoto ni zawadi. Kwa hiyo wachukulie kama zawadi uliopewa, usiwachukulie kama jitihada zako binafsi. Haiwezekani, ni Mungu mwenyewe ndiye anayetoa kama zawadi. Namba 2, elewa kwamba kuwalea vizuri ni wajibu wako kama mzazi. Usisubirie mtu mwingine akusaidie kulea watoto, ni wajibu wako wewe. Wewe jua ni wajibu wako, tenda ulio wajibu wako. Namba 3, matatizo ya watoto yameanzia nyumbani na ni nyumbani pekee yatatatuliwa. Yaani ni rahisi namna hii, na kama nitakukwaza unisamehe, lakini kesho kutwa utanielewa. Ukiona mtoto anayevuta bangi ilianzia nyumbani. Shida ni kwamba kwa mzazi ambaye ana mtoto mvuta bangi akinisikiliza ataanza kuuliza, kwangu hakuna bangi, nilimlea kwenye maadili ya kidini, mbona unasema hivyo? Ukweli uko hivi, hata kama ulimlea kwenye maadili ya kidini, lakini uvutaji wa bangi ulianzia nyumbani. Kuna mahali kuna kosa lilitendeka. Kwa nini tunakuta kuna baadhi ya familia ambazo zina malezi mazuri ya kidini, hapo kuna nyimbo zinaimbwa, lesoni inasomwa, Biblia inasomwa, lakini baadaye wanatokea watoto ambao wana tabia mbaya. Wale wazazi hawakufanya vile kwa makusudi, kuna kosa walitenda bila kujua, na matokeo yake tunayaona. Narudia sentensi hii, matatizo ya watoto yameanzia nyumbani na ni nyumbani pekee yanatatuliwa. Haleluya. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo. Haya, twende kidogo. Namba 4. Utiifu bora toka kwa watoto lazima ujengwe na upendo na sio hofu. Hii nitaisema kidogo. Namba kubwa ya watoto ambao walikuwa katika mazingira ya kidini mazuri, waliokuwa katika nyumba ambazo wanaimbiwa nyimbo za Kristo, waliokuwa katika mazingira ambapo nyumba zao kuna maombi ya asubuhi na jioni, wengi wao ambao tuliwauliza maswali, ambao walibadilika wakaanza kunywa pombe, wakaanza kuvuta bangi, wakaanza ukorofi. Tulipowauliza kwamba wazazi wenu waliwalea vizuri, imekuwaje ninyi mmekuwa hivi? Majibu yalifanana kwa watoto wote. Siri ilikuwa ni hii, wanasema tulipokuwa nyumbani tulikuwa na utii wa woga, sio wa kushawishiwa na kupenda. Kwa hiyo kumbe kuna wakati unadhani mtoto wako ni mtiifu, lakini ni mwoga. Ukamwona anawahi ibada ya asubuhi saa 11, ukadhani ni mtiifu, ukadhani ni mtu wa kiroho, kumbe ni mwoga.
Ukamwona anasoma Biblia ukadhani umefanikiwa vizuri, kumbe ni mwoga. Kuna tofauti kati ya utiifu wa hofu na wa kupenda. Nataka niseme hii kidogo ikusaidie na wewe uliye Mkristo. Tunao Wakristo wengi sana ambao wanashika amri 10 za Mungu kwa uaminifu, lakini hawataenda mbinguni. Pamoja na kwamba hawakuiba, hawakuzini, hawakusema uongo, yani walikuwa na uaminifu wote, lakini mbinguni hawaendi. Na siku ile ndio wale ambao watasema kabisa, Bwana tulifanya ABCD, anasema siwajui ninyi. Shida iko wapi? Walikuwa watiifu kwa woga, sio kwa upendo. Wanaogopa jehanamu ya moto. Ina maana kama moto haupo wangeendelea na mambo yao. Ndipo Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Haleluya. Kumbe kuna utiifu wa upendo, kuna utiifu wa nini? Wa woga. Kwa hiyo kuna watoto wengi katika nyumba zetu ni watiifu vizuri kabisa, lakini ule utiifu wao sio wa upendo, ni wa woga. Namba 5, watoto wa kizazi hiki ni wengine kabisa. Yaani ambaye unalea watoto wa kizazi hiki, jua unalea yani grupu lingine tofauti na malezi uliopewa wewe. Tofauti kabisa. Mwandishi mmoja wa vitabu ambaye jana nilimnukuu ameandika zaidi ya makala 2000, ameandika kitabu kinaitwa Child Guidance. Aliwahi kusema maneno haya: kama ningelikuwa nina uwezo ningelimwambia Mungu awamu hii nisizae. Sasa awamu hii ipi? Kizazi hiki ni kigumu kuliko unavyodhani wewe. Yaani kulea watoto wa kizazi hiki ni ngumu kuliko unavyofikiria wewe. Hiki ni kizazi kingine kabisa. Ni kizazi cha dijitali. Hii kizazi kione kama kilivyo, kiache hivyo hivyo. Mungu atusaidie sana. Namba 6, matumizi ya nguvu hujenga usugu. Hii kitu ikae akilini mwako. Matumizi ya nguvu hujenga usugu. Kuna watu wanakuambia mtoto wangu asikii, kila wakati namwambia hili asikii, nimepiga mpaka nimechoka. Ni kweli umepiga mpaka umechoka, kwa sababu kuna kanuni za malezi ulikiuka. Ulitumia matumizi ya nguvu kila wakati, ukajua kufoka kutasaidia, viboko vitasaidia, maneno makali yatasaidia. Akili ya mwanadamu jinsi ilivyojengwa, kwa kadri unavyoiletea mambo inajenga uzoefu. Aha, ngoja nikwambie kidogo utaelewa. Sikiliza vizuri. Ukikaa eneo, ukalala eneo ambalo ni karibu na barabara, mara ya kwanza unaweza usilale kwa sababu ya magari, zile kelele za magari yanapita, hulali vizuri. Lakini ikitokea umekaa pale miezi miwili mitatu, zile kelele unazoea mpaka unalala usingizi. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa hiyo. Ndivyo inavyokuwa. Utaanza kuzoea. Makelele ambayo wazazi wanapiga kwa watoto, ubongo wake ule mtoto anasikiliza, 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 baadaye anazoea. Na waambieni wazazi, ni kwa sababu watoto wenu hawawi wazi. Mkijua wanavyowasema ninyi mtashangaa. Watoto walipoulizwa, mama yako anasema ABCD, anasema nimemzoea, ndivyo alivyo. Tayari imeshakaa kichwani. Kwa hiyo matumizi ya nguvu hujenga usugu. Hii ikae akilini itakusaidia. Namba 7, wewe mzazi, kazi isikufanye uharibu watoto wako. Bize bize, huna muda na watoto, bize bize. Yaani kazi kweli, pesa na watoto unalinganisha kuwa sawa? Bize na kazi, unatoka alfajiri wamelala, unarudi wamelala. Hayo ndiyo maisha yako ya kila siku. Anayejua habari ya watoto wako ni house girl, ndiye anayejua. Unalalamika mtoto ameharibika. Acha aharibike, kwa sababu aliyemshape ni house girl, ndiye anayejua awe vipi. Wewe uko bize na kazi, songa mbele. Baadaye akija yule mtoto katika umri, kuna siku anakuwekea kisu, anakuambia nitakuua. Unamwambia nitakulaani. Unajilaani wewe mwenyewe, maana makosa ni ya kwako. Alfajiri ya leo hii alfajiri hii nilikuwa na baraza la kanisa langu la Mbweni. Nilikuwa nawaambia maneno haya haya kwamba mabaraza ya kanisa ambayo tunafanya Jumapili, ninapenda tuyafanye Jumapili alfajiri saa 12:30 tuna maombi. Tukitoka kwenye maombi tunaingia kwenye baraza. Ikifika angalau saa 3 baraza limekwisha.
Rudini nyumbani mkakae na watoto wajue wana wazazi. Maana Jumamosi kama wewe ni mzee wa kanisa, uko busy na mambo ya kanisa. Busy busy mpaka jioni. Unarudi tena umechoka. Jumapili mabaraza mpaka jioni, mpaka mtoto anauliza tukuite uncle, tukuite baba. Na unasingizia unasema nafanya kazi ya Mungu. Mimi nimekuwa na kasera fulani siku hizi. Kama ni saa ya kuongea na mtoto, nazima simu. Kama nimeiacha, kiukweli utapiga mpaka utachoka, kwa sababu nina kondoo wa kwanza ambao nitaulizwa. Mbele za Mungu siulizwi waumini namba moja, naulizwa wa nyumbani kwangu namba moja. Unaambia Mungu, mimi nilikuwa mchungaji, anakuambia wako umeshindwa kuchunga. Ingia kwenye jehanamu. Kuna story moja ilirushwa kwenye Facebook, wale ambao mnafuatilia huenda mliiona. Mtoto aliulizwa, unapenda uwe kama nani nyumbani? Mtoto akasema napenda kuwa kama TV. Kwa nini unapenda kuwa kama TV? Anasema napenda kuwa kama TV kwa sababu wazazi wangu, ndugu wote wakirudi nyumbani, hata kama ni saa ngapi, wote wanaangalia TV. Macho yao yapo kwenye TV. Kwa hiyo mtoto amepima nyumba yote akaona standard yake yeye amezidiwa na TV. Huna muda na mtoto. Yaani huna. Mnisamehe maana hii inaweza ikawa ngumu, lakini itawasaidia baadaye. Baba unakuwa mkali mpaka mtoto anakuogopa. Sikiliza nikwambie, hii ikusaidie. Unaweza ukachukia kesho alafu baadaye ukasaidiwa. Nataka nikwambie hivi, wewe ambao umekuwa mkali mpaka watoto wanakuogopa, nakwambia hiyo ni dhambi, tubia kabisa kama dhambi nyingine. Nenda mwambie Mungu, nisamehe wa kwangu mimi nimekuwa mkali, imepitiliza. Mtoto hawezi hata kumrushia babake mpira. Kakishika mpira kakirusha tu kiboko, tabia mbaya. Kacheze na wengine huko nje. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeipata hiyo. Mungu atusaidie sana. Wazazi nisikilizeni. Kama kuna mtu namba moja ambaye anatakiwa kuambiwa mizigo na mtoto ni mzazi. Hata kama mtoto ameanza kuvuta bangi, anakuja na kuambia kwa ujasiri wote, nimeanza kuvuta bangi. Wewe ndio wa kumsaidia. Maana akienda kumwambia mtu mwingine, mtu mwingine atamwambia safi kabisa, ndio unachemsha akili. Na ngoja nikwambie uliyeko hapa na unayenisikiliza, ikatokea mtoto wako umegundua anavuta bangi au anafanya matendo yasiyofaa, acha kuhamaki ile, Relax. Tena umekamata kishungi cha bangi kabisa sharp. Mwambie hiki nini, anakuambia ni bangi. Mwambie tulia. Ulianza kuvuta lini? Siku fulani. Basi ishia hapo. Usiongee naye wakati una hasira. Subiri utulie. Namba 8. Utambue kuwa unazalisha wanajeshi wema au wabaya katika ile nyumba yako. Unajua hata majambazi wanazalishwa nyumbani. Hapo hapo nyumbani hapo ndio unazalisha hapo hapo. Na ndivyo ilivyo. Maana alikuwa analeta pesa akiwa mdogo na hukumuuliza ametoa wapi. Kumbe aliiba kwa jirani, na alianza kuiba za maandazi na vitumbua vya jirani yako anayefanya hiyo kazi, wala hukumuuliza. Namba 9. Kila mtoto anazaliwa na uzuri wake. Palilia mazuri yake. Hilo ndio la kwanza. Kuna watu ambao mtoto anapoanza kutembea, tangu aanze kutembea, cha kwanza anachokiona ni negative kwa mtoto. Haoni jema, yeye anaona baya. Mtoto anaanza kutembea, wakati anapotembea pale kanaanguka, hawezi kumpongeza kwamba umetembea vizuri. Cha kwanza anachoanza, kwa nini umeanguka? Inakaa akilini. Mtoto anajua kumbe mimi tangu nije duniani sina jema hata hili. Kiukweli mtoto wako anapoanza kutembea, unapoona hata kama hajui lugha vizuri, lakini unaona anaanza kutembea, wakati anapotembea mpongeze, akidondoka nenda mshike mkono, ni kadogo vile vile, kashike mkono, kaambie umefanya vizuri sana, huwa tunaanza hivi hivi. Haleluya. Ana mazuri yake, angalia mazuri, yapalilie, ndivyo ilivyo. Namba 10. Kila mtoto ana mabaya yake na changamoto zake. Lazima uzijue. Zipo changamoto, baadaye utaziona. Natamani niongelee faida 12 za changamoto, maana hapo ndipo akili zetu zipo sana. Tunaangalia Mabaya kuliko mema. Sasa nataka tuangalie changamoto, faida 12 za changamoto. Zifuatilie vizuri. Unamuona huyo mama hapo? Unaona katoto kake kalikuwa kanacheza mpira. Wakati kanacheza mpira katoto, mpira ukaingia kwenye hicho chombo unachokiona hapo. Kakaingia, kakafuata huo mpira. Mwangalie huyo mama jinsi alivyo react. Niwaulizeni mnaomtazama vizuri mama. Anaonekana kutabasamu au kuchukia? Eh? Au hamumuoni vizuri? Kristo wa neema yote. Huyo hapo. Unamuona amekasirika au ametabasamu? Ametabasamu. Wamama wengi wa kwetu, nimesemaje? Ikitokea hivyo, wewe sasa umeingiza mpira huko, huyu mtoto angalia ameingiza mpira. Huyu mama unajua anacheka kwa sababu gani? Ubunifu wa mtoto wake ndio anaopongeza, kwamba mpira umeingia, akaona solution ni kuingia humo humo. Hasa wewe unaweza ukaona hii mtoto ameingia humo ndani, anamtia moyo kuwa mbunifu. Leo utaona faida 12 za changamoto za mtoto, na kila changamoto ina faida yake. Namba 1, mtoto hawezi kujifunza kusamehe kama hakuna cha kusamehe. Kwa hiyo ukiona vitoto vinakoseana wenyewe pale nyumbani, vinakoseana wenyewe kwa wenyewe, Mungu ameruhusu ili kianze kujifunza msamaha. Kiumizwe na dada yake, kiumizwe na kaka yake, kiumizwe na anko, kiumizwe na nani katika moyo wake, na maanisha maumivu ya moyo, kuna kitu kimetokea, ili baadaye mtoto akiambiwa msamehe, anajua kusamehe maana yake ni nini. Wengi katika ndoa zao hawana misamaha, maana hawakujifunza msamaha utotoni. Mungu atusaidie sana. Hakujifunza, ndivyo inavyokwenda. Namba 2, mtoto hawezi kujifunza uvumilivu kama kila akitaka hupata chochote. Hii ni ngumu lakini imeze. Kila kakilia kanapewa, kanapewa, akitaka tu ikija mpeni. Kuna familia za design hiyo. Mtoto amelia maziwa, mpeni maziwa. Amekunywa imefika nusu kikombe, pale pale tu anasema sitaki. Jamani chukueni, unataka nini? Juisi mpeni. Amepiga robo ile, hii nayo pia sitaki, anasema ondoeni. Unataka nini mwanangu? Karanga. Hakatajifunza uvumilivu wa maisha. Ndivyo ilivyo. Na nikwambie kuna watu wanapigika kwenye maisha sasa hivi, lakini makosa ni ya utotoni. Na kuna watu ni wavumilivu kwenye maisha na wanakwenda kufanikiwa. Niliwahi kuona hapa hapa mjini kijana anakaa kwenye nyumba chumba kimoja na mkeka ndio wa kulalia, ana suruali mbili, shati moja na t-shirt moja. Ukimuona huwezi kujua, halalamiki kwa mtu, anafight maisha. Nenda ukamuulize familia yenu ikoje, anakuambia nilijifunza uvumilivu nyumbani. Unasema mchungaji tufanye nini? Sina maana muanyime vitu watoto, lakini msiwadekeze kupita kiasi. Kuna saa muambie vumilia. Na kuna saa kitu kipo, lakini kuna saa ya kumwambia hapana, kwa upendo na kwa sababu. Haleluya. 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 Huyu mtoto ambaye nimemsema jana, maana nimezua kesi jana nilipomsema, nilifika nyumbani tu ndio kesi ya kwanza. Wewe umenisema kwenye TV. Sasa alikuwa na kajipu. Mama yake akamminya, akalia mpaka akatoa jasho. Ikabidi mama amwache. Sasa baadaye nikamuuliza, mbona unalia sana? Anasema nimeminywa hapa panauma mno. Nikamchukua pembeni nikamuelimisha, nikamwambia sikiliza. Jipu ni wadudu wanaitwa bakteria. Wakiwa kwenye damu ndio wanasababisha hii. Usipominywa mpaka pakatoka wote wakaisha, jipu litarudi. Kwa hiyo mama hajamaliza kuminya, bado wako ndani. Kwa hiyo kilichopo uvumilie ili watoke wote, usipate jipu tena. Nikamuuliza umenielewa? Akasema nimeelewa. Mimi nilisahau maana niko huku busy. Leo ndipo ananionyesha, ananiambia baba unaona nimepona. Nikamwambia ulikubali kuminywa? Anasema mama aliminya na kalitoka, nilikaona kametoka. Kwa hiyo sasa hivi nimepona.
Sasa mgogoro uko hivi, unaminya mtoto jipu bila kumwelimisha, mwisho unakuwa adui. Yaani kwa unasema minyaji ameingia. Ngoja nikwambie, mara ya mwisho mimi kuchapwa na baba, mara ya mwisho kabisa. Mama Kalinga anamfahamu maana wameishi naye, ni mzee tafu. Mara ya mwisho kabisa aliniingiza chumbani, akaniambia makosa yangu yote. Akaniambia sasa tuongee, unapata viboko vingapi? Tukajadili, nikaridhika, nikapata viboko vyangu na vilikuwa vya mwisho, sijachapwa tena. Jadili na mtoto aelewe. Haya. Namba 3, mtoto hawezi kukubali kuwa kuna vitu hawezi kama waliomzunguka ni wakamilifu. Unamaanisha nini? Lazima azungukwe na watu kidogo ambao nao wana changamoto za maisha. Kwa hiyo anaona hii, anaona huyu ameshindwa hiki. Baadaye huyu mtoto baadaye anagundua kumbe mwanadamu hawezi kila kitu. Kuna vitu vingine ambavyo inabidi anaviweza na kuna vingine ambavyo haviwezi. Ndivyo inavyotakiwa. Hebu angalia kwa mfano hawa watoto, watazame vizuri. Wanaanza kujenga ushirikiano. Kuna wazazi mtoto wake hatoki kucheza na wengine, kafungiwa getini, kila kitu ni humo ndani. Ukimuuliza kwa nini, nakwambia ataharibika tabia. Nikwambia akibaki ndani ataharibika zaidi, katajifunza ubinafsi. Kakiingia kwenye ndoa, mgogoro utausikia. Kila kitu ni changu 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 changu. Wafundishe kwamba kuna saa unamtegemea mwenzako. Ndio maana hii michezo, kwani nyinyi hamjacheza michezo ya kupikilisha? Kupika na vifuu? Chemsha kabisa na matope kabisa. Unachukua wali umebakia kidogo kwenye kopo, Tanbond. Wengine hawajaona hayo mafuta ya. Ndivyo inavyokuwa. Haya, mtoto hawezi kujifunza ushirikiano kama kila kitu yeye anaweza kutenda mwenyewe. Lazima ajue kwamba kuna vingine hawezi. Hawezi kujifunza ubunifu kama huyu mtoto ananyimwa kila kitu, au akijaribu kitu anakatazwa. Hebu ngoja hii niisemee kidogo. Kuna watu ambao mtoto akigusa kitu, wewe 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 acha. Nisikilize, itakusaidia. Kama mtoto wako hajawahi kuvunja glasi, imekula kwako. Umemrusha stage. Kuna stage ya kuvunja glasi na sahani. Muache azivunje, utanunua nyingine. Asipopita hiyo stage akaivuka, akaenda nayo mpaka utu uzima, utaona matokeo yake. Acha avunje. Samahani, natumia tasfida kidogo. Hamjawahi kuona maandishi ya ajabu kwenye mawe barabarani? Na nimesema ya ajabu, mmenielewa. Na mwandiko ukiangalia ni wa mtu mzima. Mpaka unajiuliza, huyu aliyeandika haya maneno hapa sio mtoto, ni mtu mzima. Nenda ukamkague, alivuka stage. Kwa hiyo waache wavunje, wavunje, kama ni glasi amevunja, acha, ni stage yake hiyo. Sasa unakuta mtu mwingine anasema mpeni hivi vya plastiki. Umekosea. Mpe hivyo hivyo adondoshe, aone vikidondoka vinapasuka, inarekodiwa. Mungu atusaidie. Mtoto hawezi kujifunza ujasiri hadi akutwe na mambo yanayotaka ujasiri. Kila siku unamsindikiza. Kuna giza chumbani, unamsindikiza. Msindikizeni mtoto, ako katabia yako. Sindikizeni mtoto atoke nje, hapana. Kuna saa acha atoke mwenyewe, mbwa wambwekee, aone mjusi, ajue hii dunia ina mambo. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Hawezi kujenga ukamiaji kama kila kitu ni rahisi. Neno ukamiaji ni gumu, lakini sikiliza maana yake. Maana ya ukamiaji ni king'ang'anizi. Mtu ambaye anaweza kung'ang'ania kitu mpaka kitokee. Sasa kama kila kitu ni rahisi tu hapo nyumbani, akililia mkate anapata. Kuna saa kabisa huyu mtoto mnyime mkate, chukua unga na ngano, aone mkate unavyookwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, aone kumbe usione ukiwa mezani una hatua. Haleluya. Ajifunze kukamia mambo. Msione kwa nini na appreciate sana wazazi wangu. Na appreciate kwa sababu najua walichonifanyia sana. Mimi nimeanza kupika niko darasa la La pili la hapo napika darasa la pili. Ukirudi nyumbani mama anakuambia ile saa ya mchana mkirudi, mimi sipo, unga upo, mboga zipo, kama huwezi kupika kaa na njaa yako. Na mara ya kwanza kupika ugali, nilipika ugali ukawa na madutu madutu. Lakini mara ya pili nikajua kutengeneza vizuri. Mpaka hivi unavyoniona naweza kupika mboga ya kipare inaitwa msele. Ni ngumu kupika, ukiweza hiyo nakupa 100. Lakini ilibidi niipike, uijue. Sasa usidekeze sana mtoto. Mtoto mmoja wa Suleiman ambaye alichukua utawala baada yake alikuwa anapata kila kitu. Ukiangalia ratio ya chakula cha Suleiman, asubuhi kulikuwa na kondoo zaidi ya 1000 kadhaa za supu tu. Mtoto amekulia mazingira haya. Aliposhika utawala, siku moja akaambiwa na watu kwamba utawala huu wanasema hawataleta kodi. Hajui ugumu wa utawala, akasema waache, nitawaongezea si mara ngapi. Israeli ikagawanyika. Hajui gharama ya kuwa mfalme. Acha mtoto wako ajue gharama ya kuwa mfalme. Aelewe pesa hazipatikani kwa urahisi, ni ngumu kupatikana. Pale nyumbani kuna saa mwanangu anataka kitu, namwambia kabisa, nikwambie Junior, sina pesa. Kilichopo tumuombe Mungu zije. Kwa hiyo anauliza baada ya siku 3, Mungu hajakupatia? Ajue kabisa hazipatikani kwa urahisi. Mtoto hawezi kujifunza kurekebisha kama hajui kukosea au kushindwa. Ndio maana wote watoto wanatumia penseli, sio kalamu ya wino. Habari ya kwako. Hakuna anayeanza na kalamu ya wino, ni penseli, ili aandike, akosee, afute. Hasa kwenye kurekebishana ndipo kuna mgogoro. Acha kumkosoa mtoto. Amekosea kitu, naanza muone, we hukuona kwamba inatakiwa iwe hivi? Hapana. Akikosea kwanza mpongeze kwa alichofanya vizuri. Hongera, umefanya kazi nzuri. Siku nyingine ukitaka ufanikiwe unafanya A, B, C, D. Yaani kukosea kwa mtoto ni kawaida kabisa, ni sehemu ya maisha. Naomba niongeze spidi maana muda wangu umeisha. Hawatajifunza kujiamini kama hawataona kuna changamoto wameshinda. Yaani akishinda kitu mpongeze ili mtoto aanze kujiamini. Mimi sipendi sana kanisani unakuta mtoto anakariri fungu, amekosea, watu wanacheka. Hicho kitu kinanikwaza kiukweli kabisa. Nyamaza kimya, mwache vile vile, alafu baadaye acheni kumkosoa kwamba hasa walimu wanaofundisha watoto, angalia fungu umekosea, mwambie hongera, umejitahidi kabisa. Awamu nyingine fanya ABCD utaweza zaidi, lakini umefanya vizuri, chukua zawadi. Mliona siku ile nikiwafundisha hapa waliokuwepo, hata waliojaribu kidogo niliwapa zawadi. Ile ni ishara ya kwamba wafanye vizuri zaidi. Hawawezi kufikia kiwango cha kuridhika kama hajapata maumivu ya kukosa. Kwa hiyo kupoteza vigololi vyake ni sehemu ya maisha. Kupoteza vigofu vitenesi ni sehemu ya maisha. Acha apoteze, ndipo anafundishwa. Baadaye anajua, kumbe kuna kukosa. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Hawataweza kujitawala wenyewe kama hawatapitia kutokukubaliana na wakubwa wao. Yaani kuna wakati mtoto wako anakataa kitu, unamwelekeza fulani fanya ABCD, unakuja hakufanya, usikasirike. Kama mwanao kila unachomwambia anafanya, nisikilize vizuri, kila unachomwambia anafanya, nataka nikwambie taarifa mbaya, mtoto wako hana ubongo wa kujitegemea. Siku akiingia kwenye ndoa anataka kufanya kitu, utasikia tumpigie mama simu. Mpaka mkeo anajiuliza, hivi huyu ni mume wa design gani? Acha kuna saa akatae kitu, muongee, mnegotiate. Ukiona mtoto wako kuna siku hajafanya kitu, mshukuru Mungu na mtoto mwenye akili. Haleluya. Ni ngumu lakini imeze. Mungu atusaidie sana. Katika malezi panatakiwa umakini. Hii ni sehemu ya kwanza. Tusimame tuombe. Asante Yesu, maana umetupatia maarifa haya. Na kusihi sana familia hizi zikawe ni sehemu ya kutengeneza wanajeshi wa ufalme wako. Asante maana utamsaidia mtoto yule ambaye huenda ameathirika kisaikolojia, lakini wa kumponya ni wewe.
Utamsaidia mzazi yule ambaye huenda alikuwa hajui kulea vizuri ili alee vizuri kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.